Kwingineko, kocha wa zamani wa makipa wa timu ya Simba Muharami Sultan maarufu kama Shilton na wenzake wanaendelea kusota rumande kwa siku 681 hadi sasa kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokamilika. Sultan na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka manne yakiwamo ya kusafirisha dawa za kulevya aina heroin zenye uzito wa kilo 34 pamoja na kutakatisha fedha. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Novemba 21 mwaka 2022 kusomewa mashtaka yao. Hata hivyo, tangu wafikishwe mahakamani hapo siku hiyo hadi jana, washtakiwa hao wamefikisha siku 681 sawa na mwaka mmoja na miezi 10 na siku 11 wakiwa rumande kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokamilika. Licha ya upelelezi wa kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 71 mkwaju 2022 kutokamilika, pia washtakiwa hao wanaendelea kusota rumande kwa vile mashtaka yanayowakabili hayana dhamana kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, jana wakili wa serikali Frank Rimo alieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa shauri hilo bado unaendelea, hivyo serikali inaomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu mkazi mkuu anayesikiliza shauri hilo Aaron Lyamuya aliahirisha shauri hilo hadi Oktoba 15 mwaka 2024 kwa ajili ya kutajwa, na washtakiwa wapo rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana. Kesi hiyo imesikilizwa kwa njia ya video huku washtakiwa wakiwa rumande. Septemba 2, upande wa mashtaka ulieleza mahakama hiyo kuwa jalada la kesi hiyo limepelekwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi kufanyiwa kazi.